Ya Muungano wa Tanzania, bendera ya wekundu wa Msimbazi Simba, bendera ya Mbeya City. Ndio muda ambao miamba miwili inakwenda uwanjani. Kikosi cha Selemani Matola kimeanza na walinzi wanne, lakini wapo viungo wawili wenye tabia ya ukabaji. Safu ya waamuzi, mwamuzi wakati ni Nasoro Mwinchui kutoka Tanga. Kikosi cha Patrick Mwangata kimeanza pia katika shefu ya 4-1, 4 na mmoja ambaye ni Mateo mwenye haki yake apate. Karibu sana Meja General Isamuhyo, karibu sana Dar es Salaam, karibu sana kushuhudia kandanda safi. Anthony Mligo mejaza ndani kule, cross anacheza kwa kichwa, mpira unakwenda nje. Eneza Simba lakini haikufaa. Anthony Mligo kwa guu la kushoto aliujaza ndani mpira, akaruka juu akaenda kuupiga mpira kwa kichwa na ukapoteza mwelekeo ukaenda nje. Jonathan Sowah, haya kwenye mpira anajaribu kunyosha mpira ule, anakataa katika nafasi tena, Chamou Karaboue ndani anaikamata golikipa. Aliupokea mpira Elie Mpanzu akanyosha kwa guu lake la kulia, golikipa akaipangua, akakutana na Jonathan Sowah, kenda kurudisha tena ndani. Kante, Alassane Kante, Kante anakataa tena, atakuondosha mpira ndani ya box. Ondoka Jonathan Sowah, Sowah Jonathan Sowah ndani ya box, amekwenda chini. Mwamuzi anasema ni foul. Imetafsirika, Jonathan Sowah amejiangusha na mwamuzi anajisachi. Kulikuwa kuna nafasi ya kuweza kumpa mpira Jean Charles Ahoua, lakini akaona isiwe tabu, akaamua kutaka kumtambuka Kelvin Kingu Pemba, nyota wa zamani wa Mbabane Swallows ya Eswatini, akaenda kugusa mpira kidogo tu bila kumbughudhi Jonathan Sowah ambaye alikwenda chini. Kadi ya njano anaonyeshwa nyota wa zamani wa Medeama Mpanzu, Elie Mpanzu Catalyst nje ya lango. Beno David Kakolanya alijitahidi kujinyumbua, amepitishwa mali katika njia. Baraka mara nyingi anamimina cross ndani kule, hatari langoni, wamesafisha. Omari Chibada anabebatiza mpira ule. Chibada once again meacha pasi Vitalis, inaonekana kiwiko cha mkono cha Vitalis Mayanga kimefika. Kadi nyekundu moja kwa moja anaonyeshwa Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga ameonyeshwa kadi nyekundu, kadi ya pili hii uwanjani. Kadi ya kwanza alionyeshwa, tazama kiwiko cha mkono moja kwa moja kwa Anthony Mligo, enda kumpiga Anthony Mligo, na Anthony Mligo akacha kabisa kujishughulisha na mpira, akaonyesha kwamba nimeumia, akakaa chini. Wanakwenda kurusha Simba, ameshaanza kwa haraka. Jonathan Sowah kwenye himaya yake, Sowah Jonathan, nani ameonyesha? Ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu, Mpanzu anajaza ndani katika nafasi. Oh! Oh, wow! Ni Simba Sports Club, ni Morris Abraham. Simba ya ligi kuu haina kipengele, kipengele uje nacho wewe. Morris Abraham anawatanguliza mbele Simba. Kazi ambayo alifanya Jonathan Sowah akamtengea Elie Mpanzu Kibisawala, akafaint, akaunyanyua mpira ule, Morris Abraham akapiga moja kwa moja na mpira ukajaa ndani ya wavu baada ya Beno David Kakolanya kushindwa kudhibiti kombora lile la pale kwa pale ndani ya boksi ya 18 ndani ya pochi. Morris Abraham anaweka mpira wavuni. Mpanzu Kibisawala kutamaliza chini katika nafasi, Abraham anakamata golikipa, jaribio lake limekataliwa. Kibisawala Mpanzu alikuwa nao mpira, akaangalia nani anaonesha, kaonesha Morris Abraham, kapita lakini hakupata vyema ule mpira, wenyewe kaenda nje, anajilaumu Morris Abraham, moja ya nyota. Mbe Shomari naijaza ndani huko, Jonathan Sowah katika nafasi, au wa jaribio lake limekataliwa. Jezi namba 14 Daniel Lukandamila uliyekuwa mpira, lakini wa mwisho kupiga ni Haya, jaribu kupita Jonathan Sowah katika nafasi. Sowah! Jonathan Sowah, Ghanaian machine, kutoka ardhi ya Kwame Nkrumah mpaka ardhi ya Nyerere. Gabriel Mwaipola alipitisha mpira, wakashindana wenyewe mawasiliano. Jonathan Sowah anaimaliza kazi ambayo alifanya akiwa na Medeama, akiwa na Al Nasri, akiwa na Singida Black Stars, na sasa akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Anamzidi maarifa golikipa Eliudi Samuel. Alassane Kante, Elie Mpanzu Kibisawala, imepitishwa mali katika nafasi. Ahoua! Offside. Umeiona Veron Ball. Hii offside. Lakini angalia hiyo sanaa ya pasi zilivyogongwa hapo. Amefaint, imepitishwa katika njia ile, ikamgonga mpinzani, ikapitishwa tena katika njia. Jean Charles Ahoua akakutana nayo akaweka kambani kwa namna ambavyo aliondoka na mpira. Umenyanyuliwa mpira katika nafasi, Jean Charles Ahoua anakataliwa. Wameichukua mechi Simba, wameweka mfukoni mwao. Kante jaza ndani kule, anakataa Beno Kakolanya yupo chini hoi. Ulinyanyuliwa mpira kama una madhara hivi, lakini kilichomkuta Beno David Kakolanya ni kustretch mwili wake. Dakika mbili zilizoongezwa zimekamilisha dakika 45 za kwanza katika mchezo huu. Ni Simba dhidi ya Mbeya City na wako mbele tayari Simba. Ondoka Stewart Sweetbet katika nafasi, Baraka Mwangosi kapita. Ambokile Te Alassane kwa Sowah amepitisha katika nafasi ile, Mligo ananyanyua akiujaza ndani huku hatari langoni unaotolewa nje katika lango lao. Alipita Anthony Mligo, David Beno Kakolanya alitokea na ucheza mpira hatari langoni, anaukamata tena. Baraka mara nyingi kwa Mwangosi kapita nao, Ambokile anakataa golikipa Eliudi Ambokile. Mwangosi aliuchukua mpira akamsetia Eliudi captain, akanyosha Zuma akakataa. Ilipelekwa kombora la moto lile, anakataliwa tena. Weka mpira pembeni huku Duchu anaujaza ndani, anababatiza mpira hatari langoni. Dese Mukwala anasafisha akiondosha David Mwasa. Beno Kakolanya amefanya kazi kubwa sana katika jaribio ambalo ameletewa. Hii hapa Dese Mukwala alitana akapiga moja kwa moja, alipigia chini chini ile akaiblock golikipa kwa mguu wake wa kulia. Miongoni mwa nyota ambao wanasimba wanataka kumuona kwa udi na uvumba, basi ni Mohamed Bajaber. Ema ameijaza free kick ndani huko, hatari langoni, anacheza kichwa, ni kama ameokoa captain baada ya kutoka Shomari Kapombe, mzee wa salute, amefurahishwa na hiki kilichotokea, licha kwamba mpira haukujaa kambani, lakini utapongeza jitihada ambayo ameifanya. Anaondoka Anthony Mligo, anaijaza ndani huku Steven Desse Mukwala wa kwanza, Maema Neo, Neo Maema, Gifti Neo Maema aliseti kwanza Steven Desse Mukwala akaupata Neo Maema, akawaangalia wabeki, akaamua kwa challenge kuwapitishia upande wa pili, akashoot kwa guu lake la kulia, mpira umekwenda nje. Mwana fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu jana akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, mpira wake umekwenda nje. Umepitishwa tena katika nafasi Morris Abraham kwa Kisigwato Kibu Denis, limepaa juu. Starboy amenyanyuliwa. Elie Mpanzu fundi wa mpira anakwenda bench, anaingia Mohamed Bajaber, nyota ambaye wanasimba walikuwa wakimsubiri kwa hamu zote.
Mwenyewe haamini hichi anachokiona, haamini vibe la wanasimba analoliona. All the way kutoka plus 254 Mohamed Bajaber anatambulishwa mchezoni na mashabiki wa Simba wanamshangilia kwa nguvu zote. Ni Starboy kutoka Kenya. Je, nini ambacho atakifanya? Tunasubiri kuona majibu yake kutoka katika miguu yake. Mohamed Bajaber, moja ya viungo wa ushambuliaji bora kabisa. Steven Desse Mukwala amepita. Desse Mukwala bado yuko na mpira. Nani kaonesha katika nafasi? Bajaber! Karibu sana Tanzania, Mohamed Bajaber. Karibu sana plus 255 Mohamed Bajaber. Hao ni mashabiki wa Simba. Kuna utamu wa goli la Simba, alafu kuna utamu wa goli la Mohamed Bajaber. Ni Starboy, mpira wake wa kwanza anaweka kambani. Mchezaji mpya kwenye klabu, mchezo wake wa kwanza, mpira wa kwanza pale alijiandaa. Hapa anachukua nafasi ya Elie Mpanzu, wanajichanganya wenyewe. Back pass Steven Desse Mukwala kutoka Uganda akampelekea Mkenya Mohamed Bajaber, akaujaza ndani ya wavu. Ni Starboy ndani ya ardhi ya Tanzania. Inatengenezwa combination triangle ya Afrika Mashariki. Ni wekundu wa Msimbazi Simba. Goli la Mohamed Bajaber ni goli la aina yake. Mwangosi Mwani Tobias kapita katika nafasi. Mwani Tobias anakataliwa kwenda kucheza kimafia kweli kweli. Mohamed Bajaber, hili ndo bao lake alilofunga. Ni mchezaji mpya ambaye hajapata nafasi ya kucheza kwenye mechi za kimashindano, mechi rasmi. Hii ndo ya kwanza. Ameanza mpira wa kwanza anaweka kambani. Pinpin Kamara Musa akanyanyuka, alifurahishwa na hiki alichokiona ni. Lakini kwa upande wa Purple Nation wanaondoka na huzuni kwenye dakika zote 90 za mchezo zilizomalizika. Ni mnyama Simba, ni Mohamed Bajaber ambaye ametambulishwa mchezoni na tayari ameanza kuonesha athari zake katika mchezo wake wa kwanza, akifunga bao katika mpira wa kwanza kabisa aliyowekewa kutoka kwa Steven Mukwala Dese. Mohamed Bajaber, nyota ambaye msimu uliopita alibeba ubingwa wa ligi kuu ya Kenya akiwa na kikosi cha Polisi Kenya chini ya Etienne Ndayiragije ambaye kwa sasa ni kocha wa TRA United hapa hapa Tanzania bara.